Neno la Mungu asubuhi ya leo. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 hadi wa 23. Ni kwa rehema za Mungu sisi hatuangamii, kwa kuwa huruma zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine tunayo pumzi ya uhai, tunamshukuru Mungu. Ametufanya tuishi tena, tuna kila sababu ya kumshukuru. Leo anasema na sisi kwa habari ya huruma zake ambazo zi juu yetu. Vile ambavyo Mungu anatuhurumia hasa tunavyoanguka katika mabaya, tunavyoanguka katika dhambi, yeye bado yuko tayari kutusamehe kwa kila jambo. Hata kama ulianguka jana dhambini, leo Mungu yuko tayari kukusamehe. Kwa nini? Kwa sababu rehema zake kwetu hazikomi. Haijalishi ni mangapi umefanya ya kumuudhi Mungu, ya kumkosea Mungu, lakini Mungu yeye yuko tayari kukusamehe. Ni vile tu wewe unavyoamua kwa kutubu na kuridhia moyoni kuacha mabaya ambayo ulikuwa unamfanyia Mungu na kuamua kutembea katika njia iliyo sahihi. Ndivyo Mungu anaamua kukusamehe kabisa kabisa. Rehema za Mungu kwetu ni silaha, kwani kama yeye angekuwa kama sisi, hakika angesha kutuangamiza kwa namna ambavyo tunamkosea na kumuudhi kila wakati. Lakini kwa kuwa yeye anao rehema nyingi na anatuhurumia sana, na kwa kuwa na makusudi na sisi, basi huwa anaenda na sisi kadhalika jinsi ambavyo tulivyo. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya rehema zake ambazo zinatufanya tuendelee kupumua japokuwa tunayo makosa mengi. Mungu wa mbinguni akuwezeshe kutenda yaliyo mema na kuacha dhambi, kukaa katika huruma yake ambayo haiishi kwetu. Amen.